Alichokuwa anakieleza kwamba yeye kama mzee wa Jambia hawezi kuichambua hiyo mechi, kwamba atachambuaje hiyo mechi wakati hiyo hajui Yanga wameshinda shindaje na hajui kocha Pedro amefanya fanyaje na amepata palaje matokeo, lakini pia mechi ataichambua vipi wakati mechi ilikuwa na viashiria mambo mengi sana ya nyuma, lakini mechi ilikuwa na sintofahamu na taarifa nyingi sana ambazo alikuwa anafahamu behind na vitu kama hivyo. So alichoeleza pale Yanga ameichukua kwa wana wanasheria na mawakili wa klabu hiyo kwamba kuna namna ambavyo yeye ana ushahidi kwamba mechi ile kuna upangaji wa matokeo kwa maana match fixing, ndio maana ameshindwa kuchambua kwamba Yanga hawakudeserve kupata ushindi mkubwa wa goli 6. So wamegusa gusa vitu vingi sana, na moja ya vitu ambavyo Yanga kwa maana kwenye demand notes ukiangalia kwa upande wa wanasheria wameorodhesha ni kwamba Wilson Oruma katika kile alichokizungumza, kwanza anaenda kudamage club kwa maana brand ya Yanga, taasisi kwa ujumla, anaenda kuharibu taswira ya club, lakini kingine anaenda kuharibu heshima ambayo Yanga ametengeneza kwa muda mrefu. Ana pia kuwagawanya mashabiki wakiamini kwamba Yanga investment walioifanya ni bure, kwamba wamesajili vizuri, wamewekeza, wachezaji wanakula vizuri, wanalipa mishahara, then matokeo anaenda kuyapata ya bure bure kirahisi kabisa. Sasa hiyo inawafanya mashabiki pia wavunjike moyo kwamba tunaenda uwanjani kufanya nini? Kumbe timu yetu inashinda tu hata tusipokaza na vitu kama hivyo. So wameorodhesha hivyo vitu, lakini kingine ni kwamba inaenda kuwaondolea sifa ya kuwa klabu ambayo ina weledi kwenye mamlaka za soka kandanda Tanzania pamoja na nje ya mipaka, lakini pia inaenda kuwaondolea weledi kwa upande wa ligi kuu, kwa maana bodi ya ligi, lakini pia inaenda kuwaondolea hata ile heshima pamoja na brand walioitengeneza kwa muda mrefu kwa wadhamini wao ambao huwa wanaiwekeza kwenye klabu yao, lakini pia na wale ambao wanatamani kuja kuinvest pia kwenye klabu yao. So inaenda kuwaharibia hiyo reputation kwamba hawa jamaa kumbe hawashindi kihalali, hawa jamaa kumbe wanafanya match fixing na vitu kama hivyo. So hayo yote ambayo yameorodheshwa pale ni kwamba Wilson Oruma katika matamshi yake yameenda kuchangia kwa kiwango kikubwa, na kama hajachangia leo yatachangia kwa huko mbeleni. Sasa wao ndio maana wamechukua hatua za haraka ili kukomesha hawa wachambuzi ambao pengine wanaenda kuzungumza vitu beyond bila kuwa na ushahidi wa kile ambacho wanakielezea. Ndio maana pale TAKUKURU wamehusishwa, taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa wamehusishwa pale ili uchunguzi pia ufanyike, kama una ushahidi na hiki waweze kwenda na ushahidi uliokamilika. So mimi nawaelewa Yanga kama taasisi kubwa. Unajua Yanga ni brand, Yanga na Simba hizi ni brand kubwa sana, zina watu wengi, zina wasomi, zina maprofesa, zina madokta, zina walimu, zina kila kitu chungu nzima. So wanaweza wakasema wana klabu nyewe msihangaike kabisa, msidili na mchambuzi yoyote, naomba sisi wenyewe tudili nao. Tuko vizuri, tunajua sheria, tunajua vifungu vyake, tunajua namna ya kumkamata pabaya huyu, sio? Kwa hiyo watu wanaweza kama wamebeba maumivu yao kwa muda mrefu, then sasa wanataka kuanza kuimplement, kuanza kuwaonyesha kwamba okay, nyinyi mnachambua, sisi mnachafua, sasa sisi tunajua namna gani ya kufanya. So wamemwambia pale mzee wa Jambia kwamba wanamtaka mara moja afute zile video pamoja na audio zote ambazo ameshawahi kufanya kwenye kituo chake pamoja na kwenye mitandao yake yote ya kijamii ndani ya siku 3, lakini pia aombe msamaha kwamba bwana, nakiri mimi nimekosea, naomba msamaha. Sasa mimi namwambia Wilson kama yeye ana ushahidi, kwa sababu yeye mpaka sasa hivi hajaomba msamaha. Jana AI ndo alikuwa naona watu wametengeneza AI ama alishawahi kufanya labda huko nyuma. Sasa yeye anasema hajaomba msamaha na wala hawezi kuomba msamaha. Sasa inawezekana yeye ana ushahidi wa kutosha. Kama ana ushahidi wa kutosha, to me nafikiri kwa Wilson inaweza ikawa ndo the best way ya kufanya, kwamba hakuna haja ya kuomba msamaha kwa sababu wewe una uhakika na kile unachokifanya. Klabu kama klabu ya Yanga, wao wanaweza wakawa wako sahihi kulinda na kutetea brand yao, kwa maana chapa, taswira ya klabu isiharibike na vitu kama hivyo. Lakini je, mchambuzi kama alizungumza yeye ana ushahidi na ana uhakika wa kile anachokizungumza, to me nafikiri inaweza ikawa ni njia nzuri sana. Hawezi kufuta, lakini pia hawezi kuomba msamaha, alafu kisha anawasubiria Yanga apelekee hilo jambo wapi? Mahakamani, alafu tuje tukae mezani na wanasheria wangu ninao na mawakili ambao wanaweza wakaliweke hili swala bayana. Lakini pia inawezekana amechakata tayari, ana data za kutosha kwa maana sasa hivi hiki nilichokizungumza nimefanya reference 1 2 3 4 5. So wakienda mbele, wakienda mahakamani, ina maana yeye bado atakuwa katika njia ya kushinda hiyo kesi. Unanipata vizuri? Lakini kama ameona kile alichokizungumza alipitiwa,
Atupe daruga.
The good way, unatupa daruga ili maisha mengine yaendelee. Lakini ukisema okay, mimi siombi msamaha, mimi nina ushahidi wa kile nilichokifanya, wakaenda mbele na by the way, hii nawapa Yanga, hii itawasaidia mbele ya safari. Kama endapo mzee wa Jambia akaenda akashinda hiyo kesi na akawasweka Yanga katika haya yote ambayo yamezungumzwa, Brother, mzee wa Jambia anaenda kuwa something else.
Bilionea.
Anakuwa bilionea. Wao si wametaka bilioni 10. Mzee wa Jambia anaenda kutaka zaidi ya bilioni 100. Umeniharibia muda wangu, umeharibu reputation yangu. Mimi sasa hivi umeniharibia image kwa watu wanaonifuatilia. Lakini pia na muda wangu pia umeniharibia, umeniharibu kisaikolojia. So kama mzee wa Jambia ana ushahidi katika vile ambavyo amevieleza, akubali tu kwenda mbele akamalize. Huenda ndo akawa mkombozi. Sijui napata vizuri. Huenda akawa nani?
Mkombozi.
Akawa Nyerere wetu, sababu Nyerere ndio alitukomboa kutoka kwa wakoloni.
Ndio.
Huenda Wilson Oruma pia akawa Nyerere wetu, kwamba bwana, nimekomboa mpira kutoka katika sintofahamu katika mambo kama haya na vitu kama hivyo. So nafikiri anaweza akawa mkubwa sana hapo baadaye, yeye ndo akazungumzwa akawa Nelson Mandela wa mpira wa Tanzania, Wilson Oruma.
Mpira wa Tanzania.
Lakini kama yeye anaona brother, pale niliongea kwa sababu sikujua madhara yake, wananyua mikono bwana, mimi ya nini mie cha kufia nini na vitu kama hivyo. Lakini onyo naitoa kwa wachambuzi. Ushauri wangu, haya masuala ambayo yanazungumzwa na wanasheria, kama mchambuzi anaweza kuzungumza, azungumze kama ambavyo nimezungumza mimi, maoni, kutoa maoni kwa pande zote mbili. Lakini kama mchambuzi anataka kuingiza masuala ya maslahi na siasa za mpira ama upendeleo, kwa sababu kuna namna fulani hivi ananufaika na upande mmoja wapo, wewe pia unajitengenezea matatizo.
Ananufaika labda na upande mmoja wapo.
Kwa sababu nimeona Wilson Oruma leo watu wa Simba ndo wanamkumbatia sasa. Mzee wa Jambia. Yanga wamesema tu unfollow, kule semaji akasema tumfollow. Na of course leo ana watu wengi sana. Ukiangalia followers waliopanda, na mzee wa Jambia leo akiposti kitu dakika moja comment 500. Zamani walikuwa watu hamna, si ndio? Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki wa Simba wana nguvu kubwa sana mitandaoni kuliko wa Yanga. Yaani mashabiki wa Simba wakihamasishana tu bana tumfollow mtu fulani, watakuja kama upepo na ni wengi sana. Yaani wanajua sana kutumia mitandao. Leo tangu akiwa na watu 405,000. Yeye wakati hii heka zinaanza alikuwa na watu 405,000. Sasa hivi ana watu 424,000. Mzee wa Jambia. Jana kaposti tu grupu lake la mikeka, bwana mimi sijaweka sijui nini, sijaomba msamaha, naombeni muingie kwenye channel yangu, amefungua channel yake ya mikeka. Comment 1700, watu 16,000. Ukienda kuangalia dashboard zaidi ya watu laki ngapi wameangalia, sijui unanielewa vizuri. So anakuwa kwa kasi, lakini unajiuliza maswali. Yanga ndo waliomshtaki na wanaomtuhumu nani? Wilson Oruma. Simba wamechukua hii agenda ya nani? Ya Wilson Oruma, wao ndo wanaikumbatia kwa sasa. Ina maana Simba ananufaika na nani? Na Wilson Oruma. Mambo fulani pia ya ushamba ushamba. Unanipata vizuri eh? Inapohusishwa taasisi fulani, acha taasisi fulani idili na mtu wake, acha taasisi fulani ijue kazi ambayo inaifanya. Sio tu mtu mwingine huko na taasisi yake naye anaibuka. Kwa sababu leo semaji akiongea ina maana haongei kama semaji, anaongea kama club. Au nakataa?
Sahihi.
Yes, ndio afisa habari wa pale. Ina maana yeye anaongea kama club. Ina maana club ya Simba wao wanamtetea Wilson Oruma, alafu Yanga wao wanaamini wanakosewa na Wilson Oruma. So to me nafikiri klabu kama klabu isimame katika mambo yake ya msingi, ipambane na kuchukua mataji, irejeshe makombe yake. Misimu minne ameshanyang'anywa mataji, lakini pia ishinde mechi zake, ishafungwa sana, sio? Kwa hiyo watengeneze mazingira ya kushinda mataji yao, alafu masuala yanayohusu masuala ya kisheria waache wanasheria watambe nayo, sio klabu fulani sasa iko kwa ajili ya kumtetea fulani, klabu fulani iko kwa ajili ya kuumia, na mwisho wa siku iko siku, je, ikikurudia wewe utachukulia vipi? Kwa sababu iko siku labda Simba nayo anaweza akaguswa na hii na hizi shutuma, sijui unaelewa vizuri. Alafu Yanga nayo wenyewe akaamua kubeba hiyo ajenda, wanatakiwa kitu gani kinatokea?
Kwa tutibu tatizo ni watu wanashindana.
Yes, hatutibu, itakuwa ni mashindano kwamba okay, leo Simba, kesho Yanga na vitu kama hivyo. So lazima watu wapambane, watengeneze misingi na watu wasimamie weledi katika uchambuzi. Kuna ethics ya uchambuzi, ndio maana wachambuzi wanapaswa pia kusoma. Kusoma hata usomee basics za journalism pale, ujue kutokufanya bias, utengeneze balance na maisha mengine yaendelee. Bwana muende bwana.
Sawa bana, kituo kinachofuata kwa mwanasheria ndugu yangu.
Muende kwa mwanasheria. Yaani mkinifuata na friji bomu nafukuza na mawe au nafukuzia na waitia mbwa. Kwa sababu haiwezekani masuala ya kisheria muende mkawahoji wachambuzi, wachambuzi hawata hapa vitu ambavyo mnavihitaji.
Shukrani. Shukrani sana.
Haya.